Mkuu Kassim Majaliwa amefungua mkutano wa nne wa mwaka wa kutathmini afua za lishe nchini, ambapo takwimu zimeonyesha kuwa udumavu kwa watoto umekuwa ni tatizo kubwa linalosababishwa na utapiamlo. Waziri Mkuu pia amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia utekelezaji wa mpango huo, lengo likiwa ni kutokomeza utapiamlo kwa watoto. Tuungane na Victoria Patrick kwa taarifa kamili.
Udumavu wa akili kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 na mtoto kabla ya kuzaliwa umekuwa ukitajwa kukua kwa kasi kutokana na ukosefu wa lishe bora na kuhatarisha ustawi wa jamii, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaunganisha wadau wa afya na mashirika mbalimbali kutathmini mpango wa lishe. Baada ya kupokea taarifa, Waziri Mkuu ametoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na wilaya.
Wakuu wa mikoa na wilaya wahakikishe mnasimamia vizuri mikoa yao, na nyinyi ngazi ya wizara simamieni mikoa yenu na halmashauri zenu katika kutekeleza afua hii, afua zilizoainishwa katika mpango huu wa kuzijumuisha katika mipango yenu na kuzitengea fedha kwenye bajeti zenu. Sasa mwaka huu bajeti imeshapita, naamini vikao ambavyo vimetangulia kulikuwa na mambo ya awali ambayo tulishaainisha.
Naye mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania Josephine Kaganda ametaja takwimu za utapiamlo kwa watoto na athari zake.
Takwimu za demografia ya afya ya mwaka 2015 inaonyesha watoto 34 kati ya 100 walio katika umri chini ya miaka 5 wamedumaa kwa kukosa mbolea katika uwekezaji huo, yaani viinilishe.
Mawaziri wa kisekta wametoa matamko juu ya utekelezaji wa mpango wa lishe bora.
Ofisi yetu idara ya afya tumeandaa mchakato sasa wa kuandaa performance contract kuanzia kwa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya mpaka chini. Lengo letu ni kwamba ajenda ya afya na lishe kwa ujumla wake lazima sasa business as usual haina nafasi tena.
Serikali inataka kuona lengo la kila halmashauri walau la kutenga shilingi 1,000 kwa kila mtoto chini ya umri wa miaka 5, ambao ndio natupatia hizo bilioni 11. Hili lengo lazima lifikiwe.
Mwakilishi wa wadau wa maendeleo Andrew Kares ameahidi kwamba mashirika hayo yataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha mpango wa serikali wa kutokomeza utapiamlo unafanikiwa.
Tunaahidi kuongeza jitihada katika uratibu wa masuala ya lishe kwa ofisi ya Waziri Mkuu, Taasisi ya Chakula na Lishe na kupitia wizara mbalimbali ya serikali. Na kweli nimefurahi sana nikiona hata mawaziri wengine hapa, naona dada yangu, naweza kumuita dada, tumekuwa pamoja pia, waziri wa afya na pia wa elimu na kilimo, kwani lishe inahusiana na sekta mbalimbali, sio chakula tu. Kwa hiyo asante.
Mimi ni Victoria Patrick, makao makuu ya nchi, Dodoma.